Oh, haleluya tena. Na kusalimu mahali popote duniani kabisa, wewe ambaye unatufuatilia fuatilia kwa somo letu la deliverance ambalo kabisa leo tuko somo la 42, mafundisho ya 42. Nazidi kufunguliwa, nazidi kupanuka, nazidi kuelewa mambo vile inavyoenda kabisa katika ulimwengu wa rohoni hata kimwili. Jana tulikuwa naongelea kabisa madeni ilipwe, laana za madeni na vifungo ni nyingi. Kwa leo tunataka kuongelea kwamba tulipata vifungo kwa njia ya kuiba. Mtu kiwa mwizi, unajua kila mtu alipotea kwa njia yake mwenyewe. Kuna wale waliiba. So kuna vifungo vinatokana na kuiba, na kuna laana nyingi zinatokana na hiyo njia ya kuiba. Katika Agano la Kale nimefuatilia verse ndani ya Kutoka sura 22. Biblia inasema, na kama mtu akiiba ng'ombe au kondoo au kumchinja au kumuuza, atalipa ng'ombe watano kwa ng'ombe moja na kondoo wane kwa kondoo moja. Na mwizi akionekana akiingia kwa nguvu na anapigwa hata kufa, damu yake haitatakwa kwa ajili yake. Yaani mwizi akipatikana ameiba ng'ombe moja, malipo ni alipe ng'ombe tano kwa ng'ombe mmoja. Yaani alipishwe mara tano. Kwa kondoo alipishwe mara nne. So, uliiba ng'ombe moja ama kondoo moja, unafikiri unajisaidia, kumbe ndio unajiingizia shida kali zaidi mara tano. Unaona sasa? So kuna wizi tofauti tofauti. Kuna kukula rushwa, eh? Kuna kuiba kwa akili, unaiba mtu na kwa akili. Yaani unamdanganya danganya tu, unampiga, unagonga, unagonga, umeshamuiba. Unapofanya hivyo, unafikiri unajifanikisha, kumbe ndio unajilaani mara tano. Kumbe ndio unajiletea hasara mara tano au mara nne. Yaani umebeba laana mara tano au mara nne. Hiyo ingie kwa akili yako kabisa. Ndiposa shida haziishi kwa watu. Watu wako makanisani, uliiba mali ya wenyewe, uliiba shamba la wenyewe kwa nguvu. Amesema huyu, amesema kwanza, kama mwizi akiingia kwa nguvu, by force, unanyang'anya shamba la mtu kwa nguvu, na huyu mtu akipigwa na akufe, hakuna mtu atalipishwa hiyo damu. Yaani umekufa tu kama umbwa, hakuna mtu atalipishwa. We, hiyo ni kali sana. Hebu tusome Mezali, tusome Mezali sura ya 6 mstari wa 30 na 31. Watu hawadharau mwizi kama akiiba kushibisha nafsi yake wakati anaposikia njaa, lakini kama akikamatwa atarudisha mara saba. Atatoa mali yake, atatoa mali yote ya nyumba yake. Sikia, Hapa sasa mtu wa Mezali ameona huyu wa Kutoka alirahisisha mambo. Akasema mwizi hata kama uliiba kwa sababu ya kushibisha njaa yako, uliiba kwa sababu ya njaa. Yaani hiyo njaa yako haitaacha usibebe laana. Afadhali kuomba kuliko kuiba. Unaona, huyo Biblia imesema huyo mtu atadharauliwa na akikamatwa atalipa mara 7. Oh, Jesus! Kule alikuwa alipishwe mara 5 au mara 4. Huyu amezali anasema no, hiyo ni kidogo, alipe mara 7. Tena kwanza atalipa mali ya nyumba yake yote atalipa. Yaani laana itaingilia mali yako yote kwa sababu ya kuiba. Kumbuka Kaini vile aliiba. Biblia inasema vizuri kwamba Biblia inasema Kaini aletwe, mke wake aletwe, watoto wake waletwe, na kila kitu alicho nacho, ng'ombe, kondoo, nini, kila kitu alicho nacho kiletwe, na yote kapelekwa pale bondeni, mtupie mawe huyu mtu wafe na kila kitu alicho nacho. So unaona, kwa sababu ya kitu kidogo ulichoiba ulipishwe mara 7 na kila kitu ya nyumba yako iende kabisa, na kifo inakungojea. Kuiba ni hatari sana. Kuiba ni hatari sana. Kumbuka wale wizi wawili waliosulubiwa pamoja na Yesu. Kwa nini wanasulubiwa? Kwa sababu ya kuiba. Kuiba iliwafanya wakafungwa vifungo, wakawekwa ndani ya vifungo. Baadaye hukumu ikatoka, wasulubiwe, wasulubiwe kabisa. So wizi inaleta vifungo na inaleta wizi. Unaona sasa, kwa sababu ukishikwa hautahurumiwa na watu, watakumaliza kabisa. Na maandiko imesema vizuri, hata damu yako haitatakwa kwa mtu yeyote atakaye kupiga. Wewe ni mulaaniwa kabisa, kufa kama mbwa. Oh. Sasa hapa kuna vasi ambayo ni kali zaidi. Mathayo sura ngapi? Mathayo sura 7. Hapa kuna vasi ambayo ni kali. Nataka nikupe hii vasi, mstari wa 12. Basi yoyote mnayotaka watu wawatendee ninyi, ninyi muwatendee hivyo hivyo, maana hii ni torati. Maana hii ni torati na manabii. Sikia, unaibia mtu na unaenda sema umefanikiwa, umeweka pesa kwa. Sikia mpendwa, fanyia mwenzako kile unataka ufanyiwe. Siku moja nikapata neema, nikaalikwa kufundisha wafanyakazi wa kampuni hapa Kenya, na hii vasi ndiyo Mungu akanipa niwafunze. Nikawaambia ninyi wafanyakazi, sikieni na hii maneno iwe kwa akili zenu. Fanyia mwenzako vile na wewe unataka kufanyiwa. Vile muko wafanyakazi kwa kampuni, mnatumikia Muhindi, wengi wenu huwa wana take advantage, wanakuwa na ibia Wahindi. Hey. Nikasema hiyo ni laana kubwa, hiyo inaleta vifungo na laana, kwa sababu siku moja na wewe utakuwa boss na utakuwa na kampuni na utakuwa na wafanyakazi.
Fanyia kile unachotaka kufanyia, kifanyie mwenzako. Vile uliibia muhindi kwa kampuni, na wafanyakazi wako watakuibia ukiwa na kampuni. Hii ni torati na manabii, hii ni sheria na inafanya kazi. Unaona sasa? Ninyi mnaokula rushwa, hata nyinyi mtakuliwanga rushwa. Unaona? Oh, hii ni kali. Hii ni kali kabisa. Kile unachotaka watu wakutendee, basi watendee wengine. So wafanyakazi walishangaa, nikasema hiyo nayo muwe makini nayo. Kile ulimtendea mwingine